What do you want? What do you want? What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What? What do you want?
The Notebook.
The Notebook ni movie iliyotengenezwa mwaka 2004 kutoka katika kitabu chenye jina hilo kilichoandikwa na mwandishi Nicholas Sparks, ambaye pia ameandika vitabu mbalimbali vilivyoigiziwa movie kama Dear John, Walk to Remember, The Best of Me na nyingine nyingi tu. Kwenye movie inahusu vijana wawili, mwanaume anaitwa Noah, nafasi iliyochezwa na Ryan Gosling, ambaye ameigiza filamu mbalimbali ikiwemo Green Man, na msichana anaitwa Lie, nafasi iliyochezwa na Rachel Adamu, ambaye ameonekana katika movie mbalimbali ikiwemo The Vow. Movie inaanza ikimuonesha mwanaume mtu mzima akienda hospitali huku amelazwa mke wake aliyekuwa akiumwa na kupoteza kumbukumbu zake. Mwanaume alikuwa akisimulia hadithi na katika kipindi hicho alikuwa akienda kuendelea kumsomea kitabu chake cha simulizi kuhusu watu hao wawili, Noah na msichana aliyeitwa Lie. Watu hao wamezaliwa kwenye madaraja tofauti ya familia zao. Noah ametoka kwenye familia ya kimaskini anaishi na baba yake, na Lie amezaliwa kwenye familia ya kitajiri ambapo anaishi na wazazi wake. Kama ilivyo kwa nchi ya Marekani huwa na sehemu ya michezo mbalimbali. Sasa siku hiyo Noah akiwa na rafiki yake Fini anamuona Lie akiwa na rafiki yake wakiwa wanazungusha kwenye mchezo wa magurudumu. Anaamua kufuata na kumwambia anatamani sana akacheze naye muziki, lakini msichana huyo anaamua kumkatalia. Noah hataki kusikia, tayari ameshampenda Lie, anaamua kumfuata kule kule juu na kushikilia chuma kwa mkono mmoja na kumwambia Lie kwamba anataka kumtoa out kwa ajili ya dina. Kwa kuwa ni hatari sana kwa Noah, kwa kuwa chini ni mbali, Lie anaamua kumkubalia. Kesho yake Noah anabahatika kumuona Lie na kumwambia angetamani sana watoke date siku hiyo, lakini msichana huyo anaamua kukataa japokuwa jana yake alikubali. Noah akaanza kumbembeleza na hatimaye msichana huyo akakubali na hivyo kutoka out usiku. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha ya kimapenzi. Walipendana sana kipindi hicho. Lie alikuwa na miaka 17, hivyo alitakiwa kuwa chini ya uangalizi wa wazazi. Siku moja anampeleka Noah nyumbani kwa wazazi wake. Wanapomuona wanamuuliza maswali kuhusu familia yake, wanagundua kijana wao si lolote lile kwa binti yao. Wanamsisitiza sana Lie achane na Noah, lakini anakataa. Siku moja anaamua kufanya maamuzi ya kuondoka hapa na kwenda katika mji mwingine. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kumtenganisha na Noah. Hilo linafanikiwa. Noah anabaki peke yake kwenye kila siku ambayo aliishi ndani ya mwaka huo. Alikuwa akimwandikia barua Lie, lakini kwa bahati mbaya sana barua zilikuwa hazimfikii mama yake. Alipokuwa akizipokea alikuwa anazificha. Lie akawa anateseka sana na penzi la Noah. Mwanaume huyo baada ya kufiwa na baba yake akaamua kwenda kujiunga na jeshi. Alikaa huko kwa miaka mingi na baadaye kurudi mjini. Wakati huo alitaka kuiuza nyumba yao na kuichapa kwenye gazeti. Upande wa pili, Lie aliamua kusomea utabibu na kuwa nesi, akawa anawatibia watu ambao walikuwa wakitoka vitani. Hapo ndipo alipokutana mwanaume aliyetoka jina la Loni Hammond. Hammond akatokea kumpenda Lie na baada ya kutibiwa akapona, akamwambia anataka atoke naye kwa ajili ya date. Msichana huyo akakubali na hatimaye wakaanza kuwa wapenzi. Kipindi hicho alisahau kila kitu kuhusu Noah. Mapenzi baina yake na jamaa huyo yaliendelea mpaka siku ambayo aliamua kutangaza kufunga ndoa. Kila kitu kilipangwa siku ambayo harusi ilitakiwa kufungwa. Lie akaona tangazo la nyumba inayouzwa, alipoangalia ile picha akamuona mwanaume amesimama ambaye alikuwa ni Noah. Hapo hapo akapoteza fahamu. Hakutaka tena ndoa na Hammond, akamwambia mama yake lazima aende kwa Noah. Akapanga safari kuelekea huko. Alipofika alimlaumu sana Noah na kumwambia kwamba kumpenda ndio maana hakutaka kuwasiliana naye. Noah alimwambia siku ile alimwaza kila siku na alimwandikia barua kila siku ndani ya mwaka. Lie baada ya kuambiwa hivyo ikabidi aondoke na kwenda kwa mama yake na kumuuliza kuhusu barua hizo na kuambiwa kwamba ni kweli alipewa barua hizo. Lie alimlaumu sana mama yake kwa yote. Yaani alimuona kila siku akilia akiumia, lakini hakutaka kujali wala kumuonesha barua hizo. Lie akaamua kuchukua kila kitu chake na kurudi zake kwa Noah kutaka tena kuolewa na Hammond. Aliamua kwenda kuanza maisha yake na Noah, mwanaume ambaye aliamini alimpenda sana kutoka moyoni mwake. Wakati Duke anamaliza kusimulia story hiyo kwa mke wake, mwanamke anajikuta akikumbuka kila kitu ambacho kilitokea. Duke aliamua kuyabadilisha majina ya wahusika, ila wale wahusika alikuwa ni yeye ambaye alijiita Noah na mke wake ambaye alimuita Lie. Mke wake akamwambia, nimekumbuka kila kitu. Hao watu uliwasimulia ni mimi na wewe. Hivyo ilimsaidia mwanamke huyo kukumbuka kila kitu.
I still love you.